Sikiliza simulizi fupi inayomhusu kijana anaitwa Chris. Mwandaaji ni Kalukwa Leonardi, lakini msimulizi ni mimi The King Voice. Kama bado huja subscribe akaunti yangu ya YouTube kupitia AKONEWS, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata simulizi zingine ambazo nakuwa na kuandalia katika channel hii. Simulizi hii inaanza kwa kumzungumzia kijana Chris ambaye anajiuliza na kuzungumza yale yanayomsibu katika moyo wake baada ya kukutana na mkasa mzito juu ya maisha yake kwa binti mmoja aliyempenda na kumthamini, lakini hakuwa na ndoto naye katika kumuoa. Kijana Chris anazungumza akisema, mwanzoni sikumpenda kutoka moyoni, nilimpenda kwa kuwa tu alikuwa mrembo haswa. Kwa ufupi, nilimtamani tu, yaani nilitegemea akinivulia nguo zake tushiriki tendo, hamu yangu itaisha na nitaachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwa sababu sioni umuhimu wa kudumu na msichana ambaye sijui hata kama nitamuoa. Siku moja nilipomwambia tu kuwa tutaoana, hakika nilimdanganya. Alinipenda sana kadri siku zilivyokwenda, alizidisha upendo wake kwangu. Hakuna nilichokihitaji kwake akaninyima. Aliwahi kumdanganya baba yake pia kuwa anaumwa, akatumiwa pesa ili mradi anipe mimi. Nilipomwambia kuwa kuna mtu ananidai na ananisumbua kweli kweli, alisikitika kusikia vile, akaahidi kunipigania. Haikuwa kweli, nilimdanganya tu na kumwambia juu ya madai yale ya pesa, bali pesa ile aliyonipatia niliitumia kulipa chumba niliyefanya uzinzi na Fatuma. Na baadaye alihadithiwa habari hiyo na rafiki zake walioniona nikiingia naye kule. Akalia kwa uchungu mbele yangu, lakini neno lake la mwisho lilibaki katika moyo wangu kuwa nakupenda sana, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Nilijisikia vibaya, lakini nafsi nyingine ikanikumbusha kuwa nilikuwa katika mahusiano na msichana yule kwa sababu moja tu, ngono, na katu hakutaka kushiriki ngono na mimi. Kila mara alinikwepa sana hadi nikajisikia vibaya, nikahisi huenda ana mtu mwingine. Hakika nilidhani kuwa anajihusisha na mtu mwingine ambaye hushiriki naye tendo hilo la ngono, ambalo kwangu mimi kilikuwa kitu pekee ambacho kingeweza kuniaminisha kuwa ananipenda kweli. Msichana mrembo kama huyu kamwe asingeweza kuishi bila kufanya mapenzi. Niliamini hivyo. Hakika haikuniingia akilini. Nikajiuliza, ni wangapi wenye mali zao wanamtongoza yeye, na yeye ni nani hadi asiingie kingi? Hapana, ni uongo mtupu. Niliamini hivyo. Ananiongopea mimi. Nikaendelea na vibwanga vyangu hapa na pale. Hakuchoka kunibembeleza, hakuchoka kunipenda, hakuchoka kunikumbusha kuwa mimi pekee nilikuwa katika moyo wake wa nyama. Siku moja aliwahi kuniambia kwamba nikipotea jumla ndo utajua kuwa nilikuwa nakupenda. Aliwahi kuniambia neno hilo, japo lilinigusa lakini sikulitilia maanani. Hatimaye tukamaliza shule, nikategemea kuwa ule muda wa kumfaidi msichana huyu kingono ulikuwa umewadia, lakini haikuwa hivyo. Akaendelea kuwa mgumu huku akijitetea kwa sababu mbalimbali zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mwanzoni nilidhani kwamba alikuwa akiogopa kufanya mapenzi kabla hajamaliza shule, lakini ajabu, hadi tulipomaliza bado alikuwa akisimamia msimamo wake. Sasa nikajikuta katika pepo baya, nikaanza kumuonyesha hadharani kuwa nina wanawake wengine, japo chozi lake liliniumiza sana, lakini sikujali hilo. Kwa nini ananinyima penzi lake? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza muda mrefu. Hatimaye nikafikia uamuzi wa kuachana naye, lakini siwezi kuachana naye bila kumjua ladha yake. Nilijiapia kimoyomoyo kuwa haitowahi kutokea hivyo. Mimi kama mwanaume kamili, atanitangazaje kwa marafiki zake kuwa sijawahi kulala naye tufanye tendo? Aibu kubwa, nilijiuliza hivyo. Siku moja nikampangia shambulio moja la mwisho, na kama ni ubaya uwe ubaya tu. Nilijiambia hivyo katika moyo wangu. Ili mradi tu nilipanga kuachana naye, haitanidhuru, lakini lazima nifanye naye tendo. Nilimuita nyumbani kwangu, ilikuwa mida ya jioni. Alipofika nilimlagai hapa na pale, Nikamgusagusa sehemu ya mwili wake, sehemu ambazo zilinilaghai kwa kiasi kikubwa. Nikamgusa huku na kule. Nilipotaka kumvulia nguo zake za ndani akanizuia, lakini wakati huo nilikuwa nimekwisha kunywa pombe, kwa hiyo sikuwa na aibu yoyote. Nikaanza kumvutia nguo zake za ndani na kuzichana. Loh, Maria alihaha huku na kule, asiamini kile ambacho kinatokea mbele yake. Nikamrukia ili niweze kutimiza lengo langu. Kamwe sikuwahi kumuona binti huyo akiwa katika uoga namna ile. Alikuwa amekodoa macho yake na alikuwa anatetemeka. Akataka kunikimbia uchi. Nikamdaka mkono, nikamvutia pale nilipokuwa. Sikuwa na huruma hata kidogo. Nilichokitaka ni kitu kimoja tu, ngono, kisha akinichukia anichukie tu. Mara akatokwa na kelele zilizonishtua sana. Ama kweli sikutegemea wala sikudhani kama anaweza kufanya tendo lile. Alipiga kelele na kusema kwamba ananibaka, nisaidieni, ananibaka. Ilikuwa kelele kubwa haswa. Alifanya kwa kurudia rudia na kwa kupiga kelele. Baada ya muda zikawafikia Wasamaria wema, binti akaendelea kupiga kelele. Hatimaye mlango ukavunjwa. Wasamaria wakanivamia na kuanza kunipiga. Nilipigwa hadi nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nilikutana na pingu mkononi, pingu iliyounganishwa na kitanda. Nilikuwa na maumivu makali mwili mzima. Nikakumbuka kuwa nilifumaniwa nikitaka kumfanyia ubakaji. Loh, pombe zilikuwa zimenitoka na niliona aibu baada ya kitendo kile cha kinyama nilichotaka kumfanyia Maria. Baada ya kujitambua vema na nguvu kunirejea mwilini, nilirejeshwa mahabusu. Nikaingia mahabusu, nikakabiliwa na kesi mbaya ya ubakaji. Siku 4 baadaye nilikuja kutolewa kwa kuwa hapakuwa na uwezo wa kupata dhamana, lakini ilikuwa barua tu ya kustajabisha niliyokutana nayo. Mpenzi Chris, mwanaume wa maisha yangu, haikuwa nia yangu kukusababishia kipigo kikali na kuitwa mbakaji. Nimefanya haya kwa kuwa sababu na kupenda kutoka moyoni. Napenda uishi miaka mingi Chris. Ni wewe mwanaume pekee niliyotokea kuvutiwa nawe, mwanaume ambaye uliuteka moyo wangu na kujikuta nikiwa mtumwa wa mahaba yako. Lakini nina mapungufu makubwa, nina kasoro kubwa ambayo hainipi hadhi ya kulala kitanda kimoja na wewe Chris. Chris, mimi ningekuwa muuaji kwako, ningekuruhusu unibake. Hivi Chris, unadhani mpapaso wako haukunisisimua? Nilisisimuka haswa na nilitamani nikutimizie kwa hiari kile ulichotaka. Labda mimi nilikuwa muhitaji kuliko wewe mpenzi, lakini nisingeweza kukuua. Chris, nina furaha na wala usisikitike kusikia hili. Mimi nimefurahi sana kufa nikiupigania uhai wa mwanaume niliyempenda na ninayekufa kwa ajili yake. Kitanzi hiki kiwe kumbukumbu yako milele kwa kuwa nilikupenda. Chris, mimi ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Niliambukizwa na wazazi wangu. Nilizaliwa nikiwa na ukimwi Chris. Mama kabla ya kufa alikanya kuwa nisiwe na tabia kama ya marehemu baba, ambaye alimwambukiza makusudi kutokana na tabia yake ya kutotulia nyumbani. Mama akanikanya kuwa ni heri nife peke yangu kuliko kuua yeyote asiyekuwa na hatia. Na huyo mtu ni wewe Chris. Haukuwa na hatia na haukustahili kufa. Laiti kama ungenibaka, basi leo hii ningekufa nikiwa muuaji kwako. Ninafurahi kwa kuwa nakufa kama shujaa kwako. Nimeandika haya huku kitanzi kikiwa shingoni mwangu. Nakufa leo, lakini wakuachie huru. Naenda kuungana na mama yangu nimweleze kuwa sikuwahi kuua duniani na nimeamua kuondoka ili siku moja nisije kuua yeyote. Ubaki salama Chris wangu. Hii ni barua aliyeniandikia Maria juu ya yeye kuathirika, na kama endapo ningefanikiwa kumbaka basi nami ningepata ugonjwa huo hatari. Nilijiuliza, nilijikuta napoteza fahamu tena baada ya kuhakikishiwa kuwa Maria alizikwa baada ya kujinyonga katika chumba chake nyumbani kwao, na barua ile ilikutwa chini ya miguu yake iliyokuwa ikining'inia. Nilipozinduka nilikuwa nyumbani kwetu. Nilipozinduka nilijikuta nikiwa nyumbani kwetu. Kila jicho lilinitazama kwa namna yake, wengine kwa hasira, wengine kwa dharau na baadhi kwa huzuni. Ama kwa hakika nilikuwa na mpenzi aliyenipenda kwa dhati. Upumzike pema peponi Maria.
Kamwe sintakusahau mpenzi. Huu ni mwisho wa simulizi fupi inayomhusu kijana Chris aliyeweza kupitia mambo makubwa baada ya kumtamani msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria, na hatimaye alipotamani kumbaka, Maria alimkatalia katu katu na kumsababishia yeye kufunguliwa kesi na hatimaye Maria kuamua kujinyonga na kujiondosha uhai wake, na baadaye barua ile akapelekewa akiwa mahabusu kuwa Maria amejinyonga na kueleza sababu lukuki zilizomfanya achukue uamuzi huo. Je, kama ni wewe ungelifanya nini? Kwa niaba ya mwandaaji, jina langu naitwa The King Voice. Subscribe, like pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zingine. Asante na wakati mwingine.